Wewe mzee wa Utopolo, nani kasajili wazee?
Mimi ukiangalia jamani, hivi tumchukue Mzize alafu tumpeleke kwa watoto wa Mudi, alafu mchukulie mchezaji mmoja tu anayelingana umri na Mzize pale kwa watoto wa Mudi ni nani? Au tumchukue yule Metacha, au mtuchukue yule dogo yule tuliomtoa Morogoro, yule nani yule alotoka golikipa yule Msheli. Jamani, kwa watoto wa Mudi we Msheli aenda kasimame na Ayubu, au aenda kasimame na yule mzee wa Mataulo yule nani Manula. Ni vitu vile tofauti shehe. Wale ukiwaangalia vizuri vizuri, angalia kwanza, wakishaona wamesajili wazee, angalia hata kwenye kuweka kambi, wanakimbiaga katika nchi, wanaenda kuweka kambi, kuna ndugu yake yule Azamu yule. Sasa wewe angalia katika Tanzania hii. Angalia mimi kwanza siteteleki kiwanja chochote. Mimi kiwanja chochote mimi ukiniweka mimi nakwenda. Lakini mtoto wa Mudi kabla ligi haijaanza alienda kuweka kambi nani ilikuwa Uturuki, na mwenzi Azam walienda kuweka kambi Uturuki. Mimi nikaweka kambi Kigamboni mpaka akatucheka sana watoto wa Mudi. Wakasema hawa walioweka kambi Kigamboni acheni ligi ianze. Na sisi tukawaambia sasa itajulikana aloweka kambi Kigamboni yupoje na aloweka kambi Uturuki yupoje. Bwana nyenyewe mashahidi sasa hivi mnaona. Mimi niko bora niloweka kambi Kigamboni. Jamani tunaona hata kwenye viwanja mtoto wa Mudi. Jamani alianza wapi jamani? Jamani alianza Benjamin Mkapa, kakimbia. Akaja Uhuru, kakimbia. Katoka Chamazi, kakimbia. Kaenda Mwanza kaduka, katoka Sale, kakimbia. Kaenda Morogoro, kakimbia. Huyo karudi Chamazi. Sasa hivi juzi juzi tunajiandaa na mechi za kimataifa. Baba, mimi uliona nimeteteleka. Mtoto wa Mudi alienda kuweka kambi Zanzibar kule. Jamaa uongo jamani? Alienda kuweka kambi Zanzibar kule. Hapo mimi niweka kambi wapi? Niweka kambi Kigamboni. Sasa tunameangalia sasa aloweka kambi Kigamboni na aloweka kambi Zanzibar. Nani kapigwa? Mtoto wa Mudi kazunguka, kavuka maji kaenda kuweka kambi Zanzibar na kagongwa. Mimi nimetulia zangu tu napiga darubini tu. Na watoto wa Mudi kupigwa mimi waga nafurahi kweli kweli. Hata rafiki zangu akina Nashi pamoja na akina Mboka Mwanamboka pamoja na akina Alisante Mayala, akina Benedict Oloto pamoja na akina Allen Mushi, Allen nani? Allen Limo, wanafurahi kweli kweli. Na ndio maana nimekwambiaga Yanga na mafansi. Sasa nitaendaje kwenye timu ambayo unaona kabisa ina babu, shangazi, mjomba, sijui mama, dada. Sasa wakifanya bana, tuwafanyie wananchi, tuwafanyie fair play, waende bure. Yaani akikataa bibi tu pesa itoki kwamba waingie Benjamin Mkapa bure. Mimi nipo kwenye timu hiyo sasa hivi ikiamua kwamba jamani wananchi tuwapongeze kwa kuja viwanjani, tuwafanyie free pass. Watu fast tu tunaenda kwa. Tunaona hata juzi unaona mashabiki nyomi, unaona kama nimekwambia hivi ndugu yangu, yani kwa mechi ile ya juzi hata ungeweka viingilio, yani tungejaa kama wote, yani kama wote.
Wanasema wangeweka viingilio msingejaza uwanja.
Alafu vile viingilio watu hawaelewi, ile sio bure jamani. Kulikuwa kuna vitiketi pale vilikuwa vinatolewa pale jamani. Tena kitiketi mimi nimekitupa juzi tu jamani. Jamani ukitaka uamini ule uwanja sio bure, twende sasa hivi Benjamin Mkapa. Alafu tuambie wale walinzi wa pale kwamba tunaingia humo ndani, kama utaingia sasa hivi huwezi kuingia. Ina maana mpaka unakwenda kuingia, ina maana tayari uongozi umesha organize na mamlaka ya ule uwanja. Sasa mamlaka ya uwanja nakuuliza masuala mawili. Bwana, katika masuala haya unataka kulipa keshi au tutegemee mapato mlangoni? Kwa hiyo uongozi wa Yanga ulisema bwana tunawalipeni keshi, mambo ya viingilio tuachieni sisi. Kwa hiyo ukalipa mashabiki 60,000, alafu mambo ya mapato mlangoni wakawaachia Yanga. Sasa Yanga kwa sababu haina ziki kama watoto wa Mudi, ndio tukajiachia akasema free pass. Tena hata watoto wa Mudi wenyewe walifurahi kweli kweli. Na katika asilimia kubwa nikwambie kitu, katika mechi ile walokwenda mapema kweli kweli ni watoto wa Mudi. Mashabiki lialia no wajua mimi wengi. Mimi mwenyewe nimekuja kuingia pale mechi karibu inaanza pale. Watoto wa Mudi tangia saa 6 saa 7 wako Benjamin Mkapa. Kitu cha bure iko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba timu yetu sisi inaijiweza. Na timu ile iwe na ijiweze inatakiwa ipate na mafans kama hawa kina Benedict Oloto, kina Ali Masante Mayala, kina Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini, akina Mushi huko, akina Allen Rimo, akina Nashi. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kabisa hii timu inajiweza, lakini sio watoto wa Mudi. Na tuambie watoto wa Mudi kuna bure zingine zitakuja. Acha kwanza tukamgaragaze kwanza huyo Mama Meli, tuingie nusu finali, alafu sasa tuambie kuna mechi nyingine ya bure. Mimi na uhakika kabisa kwa Pilalile Winome Wiyangasule baba mkanye bwanayo, bwana nusu finali sisi tunaenda kuingia. Yaani uhakika tunao, uwezo tunao, sababu tunao. Hata Al Ahly mwenyewe nani yule nani Mamelodi mwenyewe anajua kabisa moto ambao umetuonyesha Yanga.
Kwa kwetu sisi. Alafu kumbe wale mabwana nasikia wakiwa kwao ni wabovu, nasikia mwaka juzi tu wametolewa na
Wale sio wabovu, walimtandika Al Ahly goli 5.
kwenye mechi walitolewa na kama sio Wydad, kwao, nasikia walipigwa pale pale nyumbani kwao wakaguduliwa mbali. Kwa hiyo sasa, na ndio maana nimekwambia, unajua kwenye mchezo leo tarehe 30, ilikuwa tarehe 30, tuliwaambia kwetu sisi hamtambi, kama kutamba tambeni huko, na ndio maana wametamba huko waliko.
Lakini walimiliki mchezo zaidi yenu.
Nimekwambia hivi, unajua unaweza kumiliki mpira lakini usipate matokeo, na unaweza usimiliki mpira alafu usipate matokeo. Na kuja kwenye mchezo wa watoto wa Mudi, hivi kati ya watoto wa Mudi na Al Ahly nani alimiliki mpira? Mbona mtoto wa Mudi alimiliki mpira na kugongwa kagongwa, ambaye hakumiliki mpira hata kidogo, ambaye anakamata mpira ndani ya sekunde 2 kashanyang'anywa mpira. Tena watoto wa Mudi walikuwa wanahemea mlangoni mwa Al Ahly, lakini bado huyo alikuwa anahemea mlangoni kwa Al Ahly bado kadundwa. Kwa hiyo jinsi gani kwamba mpira wa miguu una mambo ya kikatili. Na ndio maana hata wakati wanapanga makundi wale kafu, watoto wa Mudi ukiwasikiliza kwa makini makini, wanakuambia mechi yao imeisha. Ukiwauliza kwa nini, wanakuambia Al Ahly wanamjua na wamemzoea na kashakuja Tanzania kwa mara kibao. Na ni kweli Al Ahly ametoka juzi juzi tu na sisi kucheza hapa. Tumetoka sare sare hiyo mechi. Tukaenda tukapigwa moja kule. Watoto wa Mudi hao wakatucheka kweli kweli. Sasa kile kimoja kimetoka kule ndo kimekuja huku. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba watoto wa Mudi tuliwaambia mpira wa miguu una mambo ya kikatili, tena unaga urafiki hata kidogo. Tena ukileta urafiki katika swala la mpira miguu una mambo ya kikatili, unakuazili mapema. Na ndio kilichowakuta juzi. Na ndio maana hata wachambuzi bwana, kuelekea mechi ya tarehe 30 na tarehe 29. Mechi gani ilikuwa inapambiwa hapa? Ilikuwa inazungumzwa. Ilikuwa ina mechi kwamba ina maana mechi ya watoto wa Mudi walishaichukulia poa kwa sababu Al Ahly hapa amepazoea na mtoto wa Mudi na Al Ahly wamezoeana. Kwa hiyo walikuwa wanaiona ile mechi kwao ni nyepesi. Sasa mwisho wa siku unaona mimi naitwa nani hapa? Mimi naitwa Mashaka. Wewe unajua Mashaka ina maana gani? Labda sasa kwa sababu Ngwale, mimi nataka nikutolee kwa nini Mashaka ilikuja. Unajua kwa sasa nikikwambia jina langu naitwa Mashaka, ndo nakuja nakwenda mpaka kwa watoto wa Mudi. Mimi hapa. Nisikiliza kwa makini, hata wale wanaonisikiliza kupitia Ngwale TV. Ndio natolea mfano watoto wa Mudi. Mimi naitwa Mashaka. Naitwa Mashaka. Sisi tulizaliwa hawa wawili. Sasa wote tukawa tunaumwa. Tulizaliwa kule na Doto. Wote tukawa tunaumwa. Alafu sasa katika ile kuumwa kule, yule mwenzangu yule wakawa wanampa matumaini kwamba atapona. Nisikilize, mwenzangu yule wakawa wanampa matumaini kwamba atapona. Alafu mimi walinikatia tamaa kwamba muda wote mimi is dead. Unaona bana? Alafu mwisho wa siku yule alikuwa anampa matumaini kwamba atapona kafa. Alafu mimi alikuwa amenikatia tamaa nikapona. Unaona bana? Alafu watu pale pale akasema jamani kapona kimashaka, kapona kimashaka, kapona kimashaka, kapona kimashaka. Ndio likatungwa ile jina moja kwa moja ikaitwa Mashaka. Kwa hiyo ndio maana hata watoto wa Mudi wale sasa waliwapa matumaini, alafu sio walitukatia nini? Tamaa. Sasa yule alikuwa amempa matumaini kafa, alafu mimi ambao walinikatia tamaa ndio huyo sasa hivi tunatamba tu mjini. Mpaka sasa hivi wachambuzi wa michongo sasa hivi washageukia watoto wa Mudi, anakuambia mtoto wa Mudi kacheza mpira fyongo, tena amepeza mpira kwa kapapala papala kakala, ndio maana kapigwa. Lakini Yanga alitulia kwenye ubora wake, kwa sababu ukiangalia hata kikosi cha juzi wengi sana walikuwa na kibeza, akwambia kwa kikosi hiki anaenda kukaa namba 2, nilimwona Mekalo Malisa, na wakati pale anakaaga Amiri Jeshi Mkuu yao yao, watu wengi walikibeza kile kikosi. Alafu pale kati namba 6 akaenda kukaa mtani wangu ule nani yule Nungunungu Mkude, wakasema kwa kikosi hiki Yanga kaisha. Baba we, walidhibitiwa. Kuna mchezaji lao pale linalipwa pesa ndefu, alimdhibiti kweli kweli. Yani sikuru kisikia Nungunungu alikuwa anaonekana kabisa ni Ronaldo mtupu yani. Ni jinsi gani alipokuwa anachukua mpira gambani, unaambia anatuliza, anakuambia naona Mamelodi Sundowns amekutana na Nungunungu kutoka Morogoro. Yani tuliwadhibiti kila idara.